Tukielekea kule kaunti ya Elgeyo Marakwet ni kwamba watu 20 kutoka kijiji cha Chegilet katika eneo bunge la Keiyo Kaskazini, kaunti ya Elgeyo Marakwet wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Iten baada ya kunywa maziwa yanayodaiwa kuharibika. Watu wengine 20 waliokuwa na maumivu ya tumbo pamoja na kuendesha na kutapika walitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kunywa maziwa hayo walionunua kutoka kwa duka moja katika kijiji hicho. Watoto 13 ni miongoni mwa walioathirika. Akithibitisha kisa hicho, waziri wa afya kaunti ya Elgeyo Marakwet Michael Kibiwott amesema kuwa tayari sampuli ya maziwa hayo yametumwa kwenye maabara kufanyiwa uchunguzi wa kina.
Nataka tu kuwashua wananchi hapa kwamba wasihofu kwamba situation is contained, kwa sababu wale watu wametibiwa na tayari hata tunapoongea sasa nusu yao watu 20 wameachiliwa kwenda nyumbani, na wale ambao wanabaki wanaendelea vizuri, na tunataraji labda kesho pia wanaweza ruhusiwa kwenda nyumbani. Ni muuzaji mmoja ambaye si mgeni, ni mtu ambaye amekuwa akifanya biashara hiyo kwa muda mrefu, na vile nilivyosema, mtatupea muda kidogo, kwa sababu tumechukua sampuli, tutaweza kupima na tutaweza kujua kiini haswa alikuwa nini.